Tumsifu Yesu Kristo. Habari ya leo, naomba niwashirikishe wimbo mwingine katika siku hii ya leo tena. Wimbo huu umetungwa tarehe 5 mwezi wa 8 na nilikuwa katika kusoma na kutafakari kuhusu habari ya madhabahu, habari ya hema ya Bwana kwa maana ya tare na kanisa na historia ya vitu hivi na taratibu mbalimbali za kanisa ambazo zipo. Kwa nilikuwa najaribu kufanya research na kusoma kidogo kwenye Biblia, nikakutana na hii na ikanihamasisha kuandika wimbo huu. Wimbo huu na idea yake au context yake nimeipata kutoka kwenye kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 27 mstari wa 5 na kuendelea nafikiri mpaka wa 8 wa 9. Lakini pia kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 25, 28, 25, 28, 27, 28, 30, 31, 33, ambapo Mungu alikuwa anaongea na Musa, Nabii Musa, na anampa maelezo mbalimbali kuhusu namna ambavyo anataka hema yake na madhabahu ya kumwabudu iweje. Ni historia ndefu na kwa kweli ni hadithi nzuri ukisoma, sababu Mungu alipokuwa akimtuma Musa alikuwa mpaka anamwambia kwamba anataka vipimo vya madhabahu viweje, kwamba iwe na urefu huu na upana huu, meza inyanyuke hivi kiasi hiki, itumike mti gani, aina ya mti ya kutumia kwa ajili ya kujenga, mbao, aina ya mbao ya mti, mbao itoke kwenye mti gani ya kujengea madhabahu yake, jiwe, mawe yatakayotumika yasichongwe, ya namna gani ya mawe yawe. Alafu unakuta anasema pia kwamba anataka altare yake au madhabahu yake ipambwe kwa dhahabu na fedha na shaba, na anaagiza kwamba hema yake ambayo ni nyumba ya kukutania, inaitwa nyumba ya kukutania, hema yake ya kukutania ambayo ni nyumba, ni kanisa, iweje? Imulikwe kwa taa, taa ambazo zimewekwa mafuta ya mzeituni safi, mafuta safi ya mzeituni. Kwa siku hizi tunatumia mishumaa, unaona kanisa linatumia mishumaa. Alafu anazungumza kwamba katika nyumba yake pawekwe na pafukizwe uvumba na manukato yenye harufu nzuri. Ndio maana unaona kanisa linafanya habari ya kupiga chetezo, kutoa ule ubani. Anazungumza kuhusu kutakatifuza, kutakasa vifaa vya kanisa na wahudumu wa kanisa. Anazungumza kwamba madhabahu ipakwe mafuta ya mzeituni, mafuta ya mzeituni safi kwa ajili ya kuitakasa. Anamwagiza Musa pia hata makuhani watakaswe kwa mafuta hayo ya mzeituni. Na ndio maana unaona katika kanisa linapofanywa tabaruku, unapotabarukiwa altari inapofanywa tabaruku na kanisa linapofanywa tabaruku, askofu anaenda kupaka mafuta kwenye altare ile, anaisafisha kabisa na mafuta, anakunja kabisa nguo yake, safisha vizuri, anaitakasa vizuri altare, anaenda kwenye kuta za kwenye nguzo zile 12, anaweka alama ya mafuta, anapaka mafuta na kuweka alama ya ishara ya msalaba, na kunakuwa na taa 12 pia kwa ajili ya kumulika hiyo hema ya Bwana. Ni historia. Kwa hiyo vitu vyote tunavyofanya katika desturi ya kanisa vimetokana na maandiko. Sasa maandiko yameanzia toka Agano la Kale na Yesu mwenyewe alipokuja kwenye Agano Jipya akaja kukamilisha kwa maelezo mbalimbali namna ya kusali na vitu kama hivyo. Lakini Mungu tunamwabudu vipi? Tunamtukuza vipi? Nyumba yake iweje? Maelezo hayo kutoka enzi za Nabii Musa. Haruni na wanawe, Musa anaambiwa Haruni na wanawe ndio watakaomtumikia katika nafasi ya ukuhani, awapake mafuta ili kuwatakasa, na vyombo vitakavyotumika altareni, sahani, vikombe, viwe vya dhahabu na vitakaswe kwa mafuta ya mzeituni. Kwa hiyo mzeituni umepewa heshima sana kwenye maandiko ya Biblia. Kwa hiyo ndipo nilipopata idea ya kusema kwamba niandike wimbo huu na ni unafaa kwa ajili ya matumizi ya kama hivyo, kanisa linapofanyia tabaruku au altari linapofanyia tabaruku, linapotabarukiwa, hata kwenye ujenzi, kwa maneno yake alipokata kwenye ujenzi, sababu wenyewe wanasema sasa sijanukuu exactly, nimechukua concept maudhui kwa ujumla. Kwa hiyo nasema tumejenga madhabahu yake Bwana tutakapomtolea dhabihu zetu.
Kwenye kitabu, kwenye Biblia hasa imeandikwa sadaka. Sehemu nyingi imeandikwa sadaka, lakini sasa kwa tafsiri ya kanisa baadaye sadaka imeonekana ni ya Yesu. Kwa sisi tunatoa sadaka, sisi tunatoa dhabihu. Dhabihu sasa ni mambo mapato yetu mbalimbali, roho zetu, nafsi zetu na hata mali. Sadaka tunazopeleka hizi matoleo ni sehemu yote kwa ujumla ni dhabihu hizo. Alafu wewe unasema tumejenga madhabahu yake Bwana tutakapomtolea dhabihu zetu. Hakika hema ya Bwana ni takatifu na hapo Mungu yupo katikati yetu. Sababu katika Musa alipoambiwa ajenge ile hema ya kukutania ambapo ataweka na sanduku la ushuhuda, aliambiwa kwamba Mungu aliahidi kwamba mimi nitakuwepo hapa. Kwa hiyo wakiwa na matatizo wa Israeli waliambiwa, Musa anaitoa ile hema nje, wanaenda kuongea na Mungu kumwambia wanachokitaka. Si lazima, sidhani kama walikuwa wanamuona, lakini yuko pale katika nafsi. Kwa Mungu mwenyewe aliahidi atakuwepo katika hema yake ya kukutania ambayo ni kanisa sasa. Kwa hiyo kanisa, altare pamoja, kanisa linaundwa na vitu hivyo. Kanisa linaundwa na altare, tabernakulo pale mbele na waamini pamoja. Tunapokuwa pale Mungu yupo katikati yetu. Basi tuimbe pamoja wimbo. Tumejenga madhabahu yake Bwana, tutakapomtolea dhabihu zetu. Hakika hema ya Bwana ni takatifu, na hapo Mungu yupo katikati yetu. Tumejenga madhabahu yake Bwana, tutakapomtolea dhabihu zetu. Hakika hema ya Bwana ni takatifu, na hapo.
Karibuni tumwimbie Bwana na tuendelee kumtungia nyimbo za kutangaza utakatifu wake.